Nataka tuwajengee classes hata kama ni tatu ama nne. ERIC OMONDI here, I'm in Turkana Kapo. This is Turkana South. Niko na mwalimu hapa, unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth? What?
Elizabeth Lokwale.
Elizabeth Lokwale.
E bwana, tunaendelea kumshukuru ERIC OMONDI kwa lile jambo ameweza kufanya, na hii inakujia baada ya lile video kuweza kutrend la Turkana County ambapo watoto wanasomea chini ya miti. Yaani mwalimu ni yeye tu ako na ubao, kaubao kidogo tu, a small blackboard, alafu anaandika pale na chokaa. Watoto wanaweza kusoma ABCD pale chini, wanaandika kwenye ardhi nchini Kenya jamani. Alafu unapata viongozi wa lile eneo bado wanajipiga vifua jinsi ambavyo wanamuunga mkono rais, sijui hata hakuna mambo mabaya yanafanyika pale. Inahuzunisha jamani. This is the moment that we should just come out and raise our concerns about all these things that are happening. It is not right. It is not good at all. ERIC OMONDI, endelea kwa kulifanya kazi nzuri, kazi ambayo inafaa. E bana, ni kaunti ya Turkana ambapo ERIC OMONDI ameweza kuwasaidia hawa watoto na kuwatoa mahali ambapo walikuwa wanaungua na joto kali katika hili kaunti. Mkumbuke hili imeweza kufanyika baada ya lile video la watoto kutoka Turkana County ambao wanasomea chini ya acacia tree, ambapo wanaandika pale kwenye ardhi, hawana vitabu jamani, lakini wako na ile moyo tu wa kutaka kusoma, kutaka kubadilisha maisha yako, wajue A B C D E F G H. Jamani, inahuzunisha sana, na tumeweza kuona ERIC OMONDI ameweza kutokelezea akawapatia a shoulder to lean on, na akakuja na team Sisi kwa Sisi, wakaweza kuchanga fedha at least wale watoto waweze kutengenezewa darasa mahali ambapo wanaweza somea, mahali comfortable, at least wapate vitabu, penseli na vitu kama hizo. ERIC OMONDI ameonyesha he is just a good guy. In philanthropy, he is so good. In comedy, he is so good. In activism, he is so good. So this particular whole guy is such a talented vibe. Manzi, alafu lile jambo hata linahuzunisha zaidi. Utapata viongozi wa Turkana wanajipiga vifua jinsi ambavyo kaunti ya kwao iko nzuri na watoto wanasomea chini ya miti hadi sasa hivi. Tuko 2025. Just imagine watoto wanasomea chini ya miti. Linahuzunisha. Viongozi wa huko chenye wanajua ni kuiba pesa kwenda kujengeneza tu mahoteli, na sio kwenye kaunti ya Turkana, ni hata nje ya kaunti ya Turkana. Linahuzunisha. Hili kaunti limekuwa likipatiwa mabilioni ya pesa ya kutengeneza hizi madarasa, kununua vitabu, kuwalipa walimu. Jamani, halifanyiki.
Hi guys, ERIC OMONDI here. I'm in Turkana Kapo. This is Turkana South. Niko na mwalimu hapa, unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth? What?
Elizabeth Lokwale.
Elizabeth Lokwale. Yeah. Hao watoto wanafundisha hapa. Hao watoto hii jua unaona hivi na mguu hivi. Kama naonyesha hivi. Onyesha hivi mguu. Eh? Onyesha hizi mguu. Unaona? Kuja mama, kuja mama. Onyesha hivi mguu kama. Onyesha hivi mguu kama. Hiyo mguu venye unaona hivi. Arudi juu kama. Wanasoma kwa hii jua. Huyu mwalimu utaona ile video tuliona watoto wanaandika kwa mchanga. Eh? Nataka tuwajengee classes hata kama ni tatu ama nne, tuwatoe kwa jua, tusaidie mwalimu na vitu za kufundisha. But most importantly, nataka tubaye hawa watoi tuwabaye viatu. Ukiona mguu ndogo kama hii, mguu ndogo kama hii na kanyaga hapa ni it's very hot, yeah? It's scorching, yeah? So we're going to get them shoes We're going to get them uniform because shule inafungua Monday. Na hao watoto pia ni wa Kenya, si ndio? Hao pia they deserve the opportunity that other children have in this country. So we are going to help these children through this teaching. Haya, sema namba yako pale ni 0
07 03 78.
Rais wa matembezi. Hiyo fedha wanatumia kutembea tembea kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, hiyo ndio fedha wangekuwa wanaitumia kuhakikisha hawa watoto wanaenda shule nzuri, wanapata elimu bora, matibabu mazuri. Limehuzunisha kwa kuwa mimi sikuzaliwa kwenye familia yenye pesa, hata eneo ambalo limetoka si eneo lenye pesa, lakini sisi tulisoma kwa kutumia vitabu, na sio majuzi hivi tu, ni kitambo kitambo. Hata kama mimi nilisoma kwenye uongozi wa Kibaki, najua ni kitambo. Sikuwahi somea chini, sikuwahi andika kwenye ardhi, niliandika kwenye kitabu. Sasa hivi tuko 2025, like 15 years down the line, bado watu inaudhi. Alafu mtu akuja hapa aniambie he is such a leader in a very democratic, ati sijui anafanya kazi. Jamani, linaudhi. Huu ndio uongozi ambao umekuwa mkiuchagua tangu Kenya ipate uhuru. Ama president wote wameacha Turkana ikiwa maskini, hata huyu ameiacha, anaifanya hata ikuwe maskini zaidi. I don't know at which particular moment, but they are the same same residents. Kwa kuwa hawajui ni nini kinachokuwa kikiendelea, ndio hukuanga wanamanipulatiwa na leaders kwa ground.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Alafu mimi naona watu wakichest thump huku, jinsi ambavyo wanasema wao ndio rais bora sana duniani.
Hiyo mambo yote umesikia, si mmeomba mambo ya barabara? Si mmeomba maji na stima? Ngojeni tu. Mungu hawezi kukubariki akupatie kazi ya kusaidia Wakenya, alafu unaiwachilia, unaidunisha, inakuwa tu ni kazi ya
Unapata jamaa kama huyu. It's so sad, my guy. Sijui kama nyinyi mmeweza kuona uzito wa haya mambo ama ni mimi tu nimeweza kupata. Huku jua ni kali tena zaidi, you know, jua ni kali, lakini yale mambo yanafanyika kwenye ground, hayo ndio inaudhi zaidi ya hiyo. Asanti sana ERIC OMONDI kwa lile jambo umeweza kulifanya, ni jambo nzuri na litasaidia mahali fulani. Wacha tuseme hivyo, litasaidia tu mahali fulani, hata kama ni kutengeneza madarasa mawili matatu, itakuwa at least na sisi Wakenya tu join team sisi kwa sisi kuendelea kuwa support kuleta mambo mazuri, sio kuwa support kuleta mambo mabaya. Ni kuleta mambo mazuri. Haya ndiyo maendeleo ambayo sisi tunataka, si ile maendeleo ingine ya vita, sijui ya kwenda kuiba vifaa sijui za kufanya. Hatutaki hizo tena. Sisi tunataka mambo ambayo itatusaidia kama wanajamii, ambayo itatutoa kwenye hali moja kutupeleka kwenye hali nyingine. Mimi sijafurahia jamani, sijafurahia. Na viongozi wa hii eneo ndio wanaongoza kwenye wizi wa mifugo, ndio wanaongoza kuleta utovu wa nidhamu, ndio wana fund zile campaign tunaona huko za tribalism, sijui kuleta nini jamani. Na majuzi president alikuwa huko last year, ameenda huko sijui mara zaidi ya 10.
Akipeleka mapesa kwenye makanisa. Sasa hebu tuweze kulizungumzia tena hili. I really disagree with this particular whole thing of president donating millions and millions to churches. Churches don't need money because church don't benefit anyone. Haisaidii kanisa, haisaidii jamani mtu yeyote, tusidanganyane. Kanisa si tunaendanga kuomba Mwenyezi Mungu na tunaenda masaa mawili matatu siku ya Jumapili, once per week. Hizi siku zingine watoto wanahitaji kwenda shule, wanahitaji kwenda hospitalini. Ukienda hizo maeneo unapata kanisa linakaa mrembo mrembo, ni smart sana. Hospitali hazina madawa, zimeachwa hivyo, hazina vitanda. Watu wanaaga juu ya kukosa madawa, matibabu pale hospitalini. Vile vile ukienda mashuleni wanasomea chini ya miti, lakini makanisa mazuri mazuri yameweza kufundiwa na wanasiasa. Linaudhi na pia linaonyesha ufukara mwingine wa hali ya juu sana. Jamani, sijui ni wapi tunaelekea kama taifa, kama tutakuwa tukiruhusu uongozi kama huu, uongozi mbaya, uongozi ambao tunajua hii haitupeleki mahali, lakini bado tunaendelea kujikausha kusema maybe one day atakuwa mazuri. Wacheni niwaambie hivi, when you are dating with a person in a relationship, alafu mkosane kwa tabia zake mbaya, mbona huwa hurudishi huyo mtu kwenye relationship? Why don't you ever ever give your ex a chance? Because unajuanga ex wako anaweza kuja kuumia mahali alikuumia. Kama alikucheat, atakucheat bado tu. Same thing to politicians. Usiwahi dhania mwanasiasa atachange. He will never, she will never. Mahali amewatenda ataendelea kuwatenda. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazotrendi mara kwa mara. Watu wangu wa past, tuonane jamani.
Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.